Sasa thank you, Anthony Karuma. Haya, tutulie.
Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
To start with, Anthony has talked about the Gen Z and their relevance. But it's clear the Gen Z are irrelevant right now. They have died, they are forgotten. Let's not lie to ourselves. Your movement was taken by one Rigathi Gachagua. You are forgotten. You can't be beating around the bush every day. You are saying, sisi kama Gen Z, we have 15 million votes. Nyinyi kama Gen Z wagani na and we don't know your candidate, mnasema ati tutawaletea wakati time ikifika. Time ikifika gani? William Ruto started campaigns in the year 2018, akakuja kuwa president 2022. You can't be dreaming every day. And now there is one of us who told us about the Odinga family, comparing them to dynasty. Allow me to diverge you into some history class so that you will understand why you shouldn't point a finger to Oburu Odinga nor Raila Amolo Odinga for having their kids in the government. Because acha pia wao wakati huu wa enjoy kuwa katika hiyo serikali. Nikianza, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Mzee Kamau. The first wife had two kids, Peter Muigai Kenyatta, and the second one was Margaret. She was a mayor in Nairobi town in the pre-colonial government. She was the first mayor of this Nairobi town. Are you together? Huyo ni mtoto wa kwanza wa kike wa Mzee Jomo Kenyatta. Peter Muigai Kenyatta was the first MP of Juja. Alikuwa mbunge wa kwanza wa Juja. Huyo ni mtoto the firstborn wa Mzee Jomo Kenyatta. Number 3, Mzee Jomo Kenyatta alizaa na Mwingereza. Mtoto anaitwa Peter Magana Kenyatta. Mzee Kenyatta brought the son and begged him to work under him as a minister. Are you together? Now we proceed to the family of Ngina Kenyatta, of Mama Ngina. Mama Ngina, mtoto wa kwanza anaitwa Christine Pratt, ambaye ameoleka na aliyekuwa rais wa nchi ya Liberia. She was the head of the commission ya people living with disability in this country. From katika serikali ya Moi, akaja katika serikali ya ndugu yake na pia serikali ya mzee Mwai Kibaki. Why haven't you ever called them? Have you ever called them out? Mzee, I mean the former president ndio mtoto wa tano wa Mzee Jomo Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta. Hao ni watoto wangapi? Watano. Mumeishi kila wakati mkiongelea siasa, muna point the Odinga family at their dynasties. Have you ever pointed at the Kenyatta family for the time that they have ruled? Watu wa Mlima Kenya, mumeongozwa na hii familia miaka ngapi? Wamewaterrorize miaka ngapi? They have taken half of the land of the Mount Kenya region. But have you ever spoken about it? You have never. Kwa sababu Jaoko Oburu amepewa kazi katika serikali ya William Ruto. You can yap, you can yap. To hell with your disagreement. Let the Odinga family also benefit. Now, let's come to one, the man called Wamunyoro. Si yeye kwa sasa ana chama ambacho anaenda kulaunch. But to you, Rigathi Gachagua, the people of the mountain, I really wonder how these people vote. These people from the Mount Kenya region vote with emotions every time. Your intellectuality huwa mnaizika wakati mumeanza siasa za mtu wetu. Rigathi Gachagua, when he lobbied everybody to fight Uhuru Muigai Kenyatta, hakuna mtu alikuwa anataka kumsikia hiyo mlima. They impeached him. Rigathi Gachagua treaded on the path of sympathy. Rigathi Gachagua akakuwa mtu ambaye sasa ndio mnaita liberator wa Mlima Kenya. Kumbavu nyie. Let me tell you, Rigathi Gachagua's party inaenda kulaunchiwa either tomorrow or on Friday. The people that began this fight with Rigathi Gachagua, wale wabunge ambao walikuwa wakimfightia hapa katika parliament yetu hapa, Akina Gathoni Wamuchomba have left the group. Do you know how much Rigathi Gachagua was asking for an MP ndio aweze kuwa na a part in that chama that he is open? An amount of 7 million.
Kila mtu anapaswa kutoa milioni 7 ndio ukuwe an official in that party. And you are telling us ati huyu ndiye mtu ambaye ataokoa hii mlima. Anakwenda hapa hivi Githurai, anasimama na wale watu wanalala chini ya bridge akitukana rais. It's high time muanze kufikiria, mnataka kuondoa rais muweke mtu kama huyu. Rigathi Gachagua, let me ask you a question. Rigathi Gachagua wakati alikuwa anapiga hizi kampeni zake, Kimani Ngunjiri alikuwa chini yake. Unakumbuka wakati Rigathi Gachagua alikuwa hapa parliament, when time, kwani wewe ndiye Mungu? Sikiza. When Rigathi Gachagua alikuwa hapa Senate. When Rigathi Gachagua was in Senate, akafake his sickness. Akasema amepatwa na ugonjwa, wakaenda wakaita hapa sijui during the impeachment. Kimani Ngunjiri alikwenda hapo Karen Hospital mahali Gachagua alikuwa amelazwa. Yeye ndiye alikuwa analia hapo, haki ya Mungu, Ruto angalia Gachagua.
Leto Wakenya wamesema huyu ndiye ako na possibility ya kuwa rais, na wewe unaanza kumpinga, yet you people were working together.
Saa hii Kimani Ngunjiri anatuambia Rigathi Gachagua he is there to propagate his self-interest and not the interest of the people of the mountain ambao anawaita watu wao.
If Rigathi Gachagua is not tribal, if Rigathi Gachagua is not tribal, si saa hii tunaongelea Chemini Nimemsikia akiongea vita ya hiyo kampuni za
Let me tell you, Gachagua yuko hapa kwa ajili ya kusimama na watu wa mlima. Mumesikia akiongea mambo ya kampuni ya Sony Sugar. We cannot continue propagating ati tunapigana na ukabila na Rigathi Gachagua anasema anapigana na ukabila. Yet when other communities zinapitia shida, wewe ambaye unajiita kiongozi wa upinzani, your mouth is damn shut. It's high time Rigathi Gachagua pia yeye akwende nyumbani. And let me tell you, huyu mtu kila siku, huyu kijana kama Gachagua amekulipa ngapi? Sikiza. Rigathi Gachagua ameishi kupigana na Professor Kithure Kindiki. When Kithure Kindiki was the interior cabinet secretary, who was the most working interior cabinet in his time? Mutasema time. Na wacheni niwaambie, mnasema ati Ruto anaenda. Ruto anaenda wapi na ana renovate State House? Mnataka a renovate State House mkuje mlale huko. Endeni huko nyinyi.
Lakini ameguza kwa makuu na mnanyamaza. Bunge power. Bunge power. Okay, kwa majina naitwa Kiprono, nimetoka huko Rift Valley. So mimi ningependa kuongelea only three things. Ya kwanza ni government na ubaya yake. Ya pili ni Gen Z na ya tatu ni maneno ya askari. Ya kwanza mimi ningependa sana kwa niaba ya watu wa jamii ya Kalenjin ni apologize kwa sababu watu